Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajafanya uwezo wa kitu chochote kwako wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye ndiyo fundi zaidi, na ndiyo maana anakutaka ufikiri. Ukiwa Muislamu, ukiwa mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lazima uwe na tafakuri ya hali ya juu sana. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Nini anawaleta haya? La ayatin li ulil albab. Lakini Mwenyezi Mungu tazama, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, Mungu ameubadilisha usiku na mchana. Mungu amekufanya wewe kuwa mwanaume. Leo kuna watu wa mwanaume anataka haki ya kuwa mwanamke. Tazama akili, uwezo wako wa kufikiri ndugu yangu unatakiwa ujiongeze. Dunia tuliyokuwa nayo ni dunia ambayo vile ambavyo Allah alivyoviweka watu wanavibadilisha. Kwa nini wanavibadilisha? Uwezo wao kufikiri ni mdogo. Ukiwa na uwezo wa kufikiri mdogo, hutoitazama uzuri Qur'ani, lakini pia hutomtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.